Ni mtu gani anaongoza kwa kuwa na utajiri mkubwa zaidi Afrika Mashariki? Je, unaijua orodha ya matajiri watano wakubwa zaidi Afrika Mashariki? Je, unajua ya kwamba kuna mmoja kati ya marais wa mataifa ya Afrika Mashariki yupo katika orodha hii ya matajiri watano wakubwa Afrika Mashariki? KiooTV Online kupitia Nje ya Box imekuletea orodha ya matajiri watano wakubwa zaidi Afrika Mashariki mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka 2018. Tajiri wa tano, Uhuru Kenyatta kutoka nchini Kenya, anamiliki utajiri wa dola milioni 600 za Kimarekani. Huyu ni rais wa sasa wa Kenya na ni rais pekee aliyeweza kuingia kwenye orodha ya marais watano wakubwa zaidi Afrika Mashariki. Huyu ni mtoto wa rais wa kwanza wa Kenya, Jomo Kenyatta. Nje ya urais wake, Uhuru Kenyatta anamiliki real estates, viwanda vya kuchakata maziwa na kufuga ng'ombe wa maziwa, visima vya mafuta na gesi, taasisi za bima na benki, hoteli, utengenezaji tofali na taasisi za elimu. Tajiri wa nne anaitwa Ali Khan Kamali kutoka Uganda, anamiliki utajiri wa dola milioni 800 za Kimarekani. Huyu ni mmiliki na managing director wa viwanda vya Mukwano Industries Uganda Limited ambavyo ni sehemu ya Mukwano Group. Pia Ali Khan Kamali ana cheo katika benki ya Exim akiwa kama non-executive director. Tajiri wa tatu, Bhimji Depasha kutoka nchini Kenya akiwa na utajiri wa dola bilioni 1 za Kimarekani. Huyu ndio tajiri wa kwanza nchini Kenya na watatu Afrika Mashariki. Utajiri mkuu wa Bhimji Depasha ulitokana na urithi kutoka kwa baba yake. Depasha ni mwanzilishi na mwenyekiti wa kampuni ya Bidco au BIDCO Group of Companies, ambayo ni kampuni ya uzalishaji wa bidhaa inayomilikiwa na familia ya Kikenya ambayo Depasha anatokea. Kampuni hii inafanya biashara katika nchi 13 Afrika. Tajiri wa pili anaitwa Sudhir Ruparelia kutoka Tanzania akiwa na utajiri wa dola bilioni 1.2 za Kimarekani. Huyu ni Mtanzania aliyezaliwa mwaka 1956. Huyu ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa nchini Tanzania akiwa kama mwekezaji mwenye ushawishi mkubwa. Sudhir Ruparelia anamiliki hisa kubwa katika kampuni zilizo katika Ruparelia Group akiwa kama mwenyekiti wa kampuni hizo. Tajiri wa kwanza ni Mohamed Dewji kutoka Tanzania, anamiliki utajiri wa dola bilioni 1.54 za Kimarekani. Huyu ni mmiliki wa Mohammed Enterprises Tanzania Limited, yani Metri Group. Metri Group inajihusisha na masuala ya usafirishaji, kilimo, viwanda, uzalishaji chakula na mavazi. Huyu ni mmoja kati ya watu walio na mchango mkubwa katika kulipa kodi kubwa inayochangia katika kuendelea kwa taifa la Tanzania mpaka kuibuka kuwa taifa linaloongoza kwa kuwa na uchumi mkubwa zaidi Afrika Mashariki. Mohamed Dewji ameweka juhudi katika kupambana na umaskini katika mikoa mbalimbali Tanzania kupitia Mo Dewji Foundation ambayo inatoa scholarships na mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu wanaotoka katika familia masikini. Mohamed Dewji pia alipata utajiri kutokana na urithi kutoka kwa baba yake. Mohamed Dewji ndiye mwajiri mkubwa wa wafanyakazi nchini Tanzania anayebaki kuwa na heshima kama tajiri namba 1 Afrika Mashariki. Je, una maoni gani kuhusu orodha hii ya matajiri watano wakubwa zaidi Afrika Mashariki? Mimi naitwa Don Sompo, hii ni Nje ya Box kutoka KiooTV Online. Usisahau kupitia link zilizopo katika description ambazo zitakuongoza kutufollow katika Facebook, Twitter na Instagram at KiooTV Online. Vile vile usisahau kusubscribe na kugonga alama ya notification, kulike, kucomment na kushare story hii. Asante kwa kuitazama.
Umeipenda show yetu? Subscribe channel hii na jiunge nasi kwa mastori zaidi kupitia Instagram na Facebook at KiooTV Online na WhatsApp namba 0677474335.